Gachagua unauza hoja swali.
Na ako impeached.
So mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda. Hapa Jacaranda hatutafuata mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua hatuwezi uza Jacaranda.
Anyo
Engineer Kevin. Na umejua leo watu wameongea mzuri, kuna ndugu yangu ametoka pale Central Kenya, nilileta hapa aongee, auze sera ya wale kutoka pale Central.
Kinyoro.
Lakini nimeona ile sera ambayo anauzia sisi si mbaya, lakini mtu ambaye anauzia sisi ndio sumu. Rigathi Gachagua haizi uzwa mbele ya watu peupe.
Eyawa.
Rigathi Gachagua ni sumu, yeye ndiye alikuja akaweka Kenya mahali tumefika kwa shimo. So mimi nataka niambie wale kutoka pale Central Kenya, nyinyi ni marafiki zetu, lakini lazima mkubali mlifanya makosa na muapologize mbele ya wananchi. Kenya ifanye nini? Isonge.
Kweli.
Yeah. Because ukiangalia hii Kenya, historia ya Kenya wakati Kenya ilianza. Kenya ilianza wakati ilisimama Wajaluo na Wakikuyu walisimama sana. Ingekuwa Mjaluo, Kikuyu angekuwa president. Wajaluo sisi tulisupport Kenyatta, Wajaluo sisi tumesupport Kibaki, Wajaluo sisi tumesupport Moi. Hao watu wote sisi tumesimama nao, lakini hawa ndugu zetu walianza kupiga sisi ati sisi hatujatahiriwa, ati sisi ni KA.
Eyawa.
Mimi nataka niwaambie nyinyi my friend, mimi sipendi ukabila, lakini nasimama ukweli na ukweli peupe mchana. Lazima mandugu zetu kutoka Central Kenya, nyinyi murudi muombe msamaha kwa Wakenya, makosa ambayo ulifanyia Wakenya. Hata mimi naona ile shida ambayo mlileta ndio maana William Ruto alifukuza kwa serikali.
Kweli.
Eyawa.
Tamaa.
So lazima niseme ukweli bwana, siwezi rudi nyuma na wivu, siwezi rudi nyuma.
Na wivu.
Mimi si adui ya mtu kutoka Central Kenya. Mimi si adui because hawa ndugu zangu wanasiasa wazuri sana, nawapenda sana, wanapiga siasa yao safi because niliwaleta wauze sera ya nini DCP, lakini hawajui ya sera ya DCP. Kazi yao wanaanza kuuza, wanauza sisi Gachagua. Gachagua unauza hoja swali.
Na ako impeached.
So mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda. Hapa Jacaranda hatutafuata mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua hatuwezi uza Jacaranda.
Anyongwe.
Hapa Jacaranda sisi kama watu wa hapa bunge la wananchi Jacaranda, sisi mimi kama engineer nimesimama na ODM.
Kweli.
Hiyo ndio chama ambacho tumesimama nayo. Na tuko ndani ya serikali. Hatuwezi fanya bila serikali my friend. Opposition inaweza kusaidia. Lazima pole pole. Lazima tusimame na serikali. Na mtu ambayo tumesimama nayo kwa serikali ni William Samoei Ruto. Nimesikia wengine wamelia hapa shule nini, ndio si ni ukweli, kuna mali ingine kwa masomo bado iko na nini? Iko na shida. Sisi kama serikali pia tumekubali. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kuna mali kidogo tu kwa education ndiko na shida.
Eyawa.
I don't know ile minister ambayo kwa education sijaisikia akiongea. Yeye kazi yake akiongea kwa media ni kuthreaten wafanyikazi. Mimi nataka nikwambie William Samoei Ruto, hapa kwa masomo bado kuna shida. Mimi nakuomba hata saa hii kuna walimu, kuna wazazi hajapeleka watoto yao shule because hawana karo. Ukienda shule, shule imekwama hivi, wanataka pesa. Na day school ya shule ni day school, shule ya serikali. Mtoto hawezi enda kwa kusoma juu hana pesa. So nataka niambie William Samoei Ruto, tusaidie watoto ambao wamekwama, toa oda watoto waende shule hata bila uniform, wasome, wazazi wakitafuta nini?
Eyawa.
Pesa.
Alshababu wataingia kwa
Lazima nikimalizia na hii mambo ya Nairobi, watu wamebweka hapa, wamebweka, wameleta ile mtu ambaye amefura kama basidi. Tumbe imefura kama bisidi hapa, ile mpira ya kuweka pumzi.
Eya.
Anaitwa nani? Ati Bazenga.
Mpira ya rugby.
Nyinyi mandugu zangu kutoka Central Kenya, mkuje na candidate ambaye inaweza kuja kusaidia Wakenya. Hapa Nairobi hatuwezi chagua mtu ambaye ni mjinga, academic dwarf, mlevi, muuaji ambaye anaweza kusaidia Wakenya.
Eyawa.
Hapa. Hata mimi sikuwa napiga sasa Nairobi. Hapa Nairobi tutauana. Hapa Nairobi hapa. Hapa Nairobi Sakaja pia ni mwanasiasa ambaye amekaa Nairobi, amelemewa kufanya kazi Nairobi.
Eyawa.
Ni kweli.
Wakulemewa iko.
Mimi siwezi support Sakaja kwa sababu ni Mluya. Ati kwa sababu my friend mimi siwezi.
Ni Mluya wa kweli.
Mimi nataka niwaambie my friend hapa. Mimi ni mtu wa two term. Babu Owino anapiga serikali. Lakini kama kuna akili timamu, wacha kupiga siasa ati mtu ako two term mara one term. Kama unataka maendeleo Nairobi hii, mpigie Babu Owino.
Eyawa.
Upige Babu Owino. Mimi si ukabila, sababu ni Mjaluo. Mimi sijaiongea na Babu. Lakini tunataka nyinyi wananchi wa kawaida mupate kazi. Hii siwe jamaa inakimbia hapa chini hapa. Hii siwe jitoke hapa. Wamama wapate kazi, watu wapate basari. Tunataka Babu Owino ni gavana wa Nairobi. Hapo mimi nitaongea na Babu vizuri sana. Babu kuja kwa serikali because hapa ndio tuko. Tunyoroshane na wajinga hawa. Because kama uko nje serikali, hao watapata opportunity ya kupiga nao sisi hapa. Wewe kuja kwa serikali upate hii kazi, tugonge hao watu waende nyumbani, wewe ukuwe gavana wa Nairobi mpaka 2040 21,000 ndio Kenya endelee. Thank you very much.